Hatimaye wanawake ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambao hivi karibuni video inaonyesha wakivishana pete ilisambaa mtandaoni, wamepandishwa mahakamani jijini Mwanza katika mahakama kuu kwa kosa hili la kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na taarifa ambayo imetolewa na polisi, inasemekana kwamba baada ya hili tukio, huyu ambaye alikuwa anavalishwa, yani kwa maana aliyekuwa anachukua pozi ya mwanamke, anaitwa Janet Julius Shonza, alikimbia na alikwenda kujificha kwa mwanamke mwingine tena ambaye jina lake anaitwa Annie William Mkuki, ambaye huyu naye ni mme wake, ni mpenzi wake mwingine. Alikuwa na uhusiano na wanawake wawili wasagaji, kwa maana ya kwamba huyu aliyemvisha pete ndio ambaye labda alienda mbele zaidi kutaka kummiliki, lakini bado alikuwa na uhusiano na mwanamke mwingine tena ambaye alikuwa anachukua pia hiyo role ya mwanaume, anaitwa Annie William Mkuki, ambaye naye amekamatwa. Alikuwa ni mkazi wa Nyasaka na wote wamepelekwa mahakamani. Kwa hiyo sasa hivi kesi inayohusisha hawa Milembe Suleiman ambaye ndio alikamata mwanzoni, ambaye ni mfanyakazi wa Geita Gold Mine, ambapo yeye ndio alianza kukamatwa, baadaye ndio huyu Janet Julius Shonza amekuja kukamatwa baadaye akiwa amejificha kwa mwanamke mwingine ambaye pia ni mpenzi wake, ambaye ndio huyu anaitwa Annie William Mkuki. Lakini kingine ni kwamba wale wote ambao walihusika katika sherehe hii akiwemo MC wamekamatwa, na waliohudhuria wote wametajana bila shaka, na wote wana kesi ya kujibu. Walipandishwa leo mahakama kuu na wameyakana mashtaka yote yaliyosomewa, ambapo sasa wamerudishwa rumande, ambapo kesi itasomwa tena tarehe 13 mwezi huu wa 12. Lakini ukweli ni kwamba hawa wanawake watatu sasa hivi sasa na wale waliohudhuria ni kwamba wana kesi kubwa ya kujibu, kwa maana kwamba vitendo vya mapenzi ya jinsia moja kwa Tanzania vinapigwa marufuku, na kwa serikali hii unavyojua kazi wanayo. Ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi. Mwanzoni kilikuwa ni kitu kama wao wenyewe vile vile nadhani waliona kama ni kitu cha kawaida, wanahisi kama wanaishi Marekani au nini, wakaamua kujifurahisha kufanya hivyo bila kujua kwamba hiki ambacho wanakifanya ni hatari kubwa sana, na hasa kikiwa viral, kwa maana ya video au picha zikisambaa mtandaoni. Ndio hivyo tena, impact yake imekuwa kubwa sana. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.